Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega, namtukuza Mungu sana ambaye ameweza kunipatia kibali na nafasi tena ya kuweza kusimama mahali hapa. Lengo na makusudi tuweze kujifunza neno la Mungu. Nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo ni nyakati za mwishoni kabisa. Ni nyakati ambazo shetani na yeye yupo kazini, yupo vitani kuhakikisha ya kwamba anatafuta wale walio wa kwake ili aweze kuondoka nao. Lakini pia huu wakati ndo wakati ambao Mungu anaweza kuinua watoto wake, anaweza kuinua watumishi wake ili waje waitangaze injili ile ya kweli, ili watu wapate kufunguliwa, wapate kuijua ile kweli. Kama kitabu cha Yohana 8:32, mkifahamu ile kweli na ile kweli itawaweka huru. So kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya kazi ya kuzungumza ukweli, pia kuambia watu ukweli kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo shetani yupo kazini, ni nyakati ambazo shetani yupo vitani sana kuhakikisha kwamba anatafuta watu walio wa kwake. Lakini pia hata shetani huyo anaweza kutumia watu mbalimbali kuhakikisha kwamba anakamilisha kusudi lake lile ambalo ameliandaa juu ya kuwatafuta watu wake. Lakini bado Mungu ana watoto au ana watumishi ambao wameweza kuandaa katika nyakati hizi za mwisho kuzungumza au kuhubiri injili ya kweli, kuhubiri neno la Mungu, kusema ule ukweli, kumtangaza Yesu mwana wa Nazareti. Sasa leo tena ni siku nyingine ambayo Mungu ameweza kutupa neema na kibali cha kuweza kukutana tena mahali hapa, lengo na makusudi tuweze kujifunza neno la Mungu tu. Basi kabla ya yote tufunike macho tuombe, kisha tukaumege mkate wa uzima. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, ketie mahali pasili palipoinuka. Tazama Baba, wakati unasai watoto wako tunapoenda kuumega mkate wa uzima. Roho Mtakatifu, sema pamoja nasi, tuonye, utufundishe pale tulipokwama. Roho Mtakatifu ukatuvushe kupitia somo hili uliloliandaa wewe Mungu. Kaseme na watoto wako, kanitumie tu kama chombo ili niweze kufikisha ujumbe huu. Naomba kwa machache ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Basi bila kupoteza muda, nataka tuingie kwenye kipengele au tuingie kwenye lile ambalo Mungu ameliandaa juu ya maisha yako. Kinachotakiwa ni wewe kuchukua muda wako mzuri sana. Kinachotakiwa ni wewe kutega sikio lako. Kinachotakiwa wewe ni kuandaa muda wako maalum wa kuweza kusikia hiki ambacho Mungu amekileta kwenye maisha yako. Huwezi jua, labda ndo mlango wa wewe kwenda kufunguka pale unapoona kwamba mlango umefungwa. Labda ndo njia ya kwenda kuvuka pale ulipokuwa umekwama. Labda ndo baraka ambazo Mungu ameziandaa kupitia somo hili ambalo limekuja leo hii. Sasa usiwe na haraka ya kuweza kutoka hapo, bali endelea kubaki ili usikilize kitu mwanzo hadi mwisho. Ni nini Mungu anasema juu ya maisha yako? Leo nataka niseme na vijana ambao tupo kanisani tumeokoka, lakini mienendo yetu bado ipo tofauti sana. Nimekuwa nikizungumza mara kwa mara sana kuhusiana na vijana, lakini bado pia tuna ibada ambayo inaendelea ya vijana, bado tunaendelea kufundisha vijana ambao bado tupo nao makanisani, lakini mienendo yao bado ipo mibovu sana. Bado tuna vijana wapo kanisani, lakini mienendo yao bado ipo mibovu sana. Yaani bado hawajakaa katika mstari ambao upo sawa sawa. Yaani bado kabisa wanaingia kanisani, lakini hawajui kwa nini wanaingia kanisani, lakini hawajui kwa nini wapo kanisani, nini kilichowafanya wakaingia kanisani. Wengi wao wamejikuta wamewakuta wazazi wao wanasali, wamewakuta wazazi wao wanaingia kanisani, lakini bado hawajajua kwa nini wanaingia kanisani. Sasa wanaingia kanisani kwa mazoea, kwa sababu wazazi wao waliwakuta wanasali, lakini hawajaingia kanisani kwa kusudi na kutoka ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo asilimia nyingi bado tuna vijana ambao wamesukumwa na wazazi wao kuingia kanisani, kwenda kusali, Hawajajua kwa nini wameingia kanisani. Hawajajua nini wanachokifuata kanisani. Wanajua tu kutamka Mungu, wanajua tu kwamba tunaingia kanisani, wanajua tu kwamba yani tupo kanisani kwa sababu moja mbili tatu, lakini hawajajua nini wanachokifata kanisani. Sawa, wanajua kwamba tunaenda kumwabudu Mungu. Sasa wanapoingia kanisani, of course wanaingia kanisani, wanamwimbia Mungu, wanamwabudu Mungu, wanamsifu Mungu, lakini mienendo ya maisha yao bado hawajakaa sawa sawa. Mazingira wanayoishi yapo tofauti na mazingira ambayo wanaishi nayo madhabahuni. Mazingira wanayoishi nayo madhabahuni ni tofauti na mazingira ambayo wanaishi nayo huku nje. Sasa Biblia inazungumza juu ya vijana. Ni vijana ambao tumepewa nguvu, ni vijana ambao Mungu ametuamini kwa sababu tumemshinda yule mwovu. Lakini bado leo tuna vijana ambao wapo makanisani bado hawajamshinda yule mwovu. Bado tuna vijana wanazo nguvu kweli za kufanya kazi ya Mungu, lakini hawatendi kazi ya Mungu kama Biblia inavyotaka. Lakini wameshindwa kumshinda shetani kama Biblia inavyotaka, bali shetani anazidi kuwaongoza kwa sababu wamejikuta wanaingia kanisani bila kujua mienendo ya kanisa au bila kujua kwa nini wapo kanisani. Lakini kwa sababu wamekuta mapokeo ya wazazi wao, wanasali, wanaingia kanisani, lakini bado hawajapata mafunzo ya kujua kwa nini wapo kanisani. Kwa hiyo asilimia nyingi tuna vijana wapo kanisani, lakini bado uovu wanazidi kufanya. Nguvu wanazo, lakini hawafanyi zile nguvu zao kumtumikia Mungu kama Biblia inavyosema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya pili kuanzia mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Pale ukiangalia vizuri Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu nyingi. Sasa hizo nguvu ni zipi? Ni nguvu sawa vijana wanazo, lakini nguvu zao zinaonekana katika sehemu gani? Nguvu zao zipo katika sehemu, yani wanazifanyia nini? Hizo nguvu ambazo zinazungumzwa kwenye Biblia kwamba mnazo nguvu nyingi, zilikuwa ni nguvu ambazo zingefanya hizo nguvu zingetumika kanisani, au hizo nguvu zingefanya kazi ya Mungu, alafu Mungu sasa ndo angefanya jambo juu ya maisha yako. Sasa umejikuta watu wengi tupo nao kanisani, nazungumza na vijana ambao tupo kanisani, nguvu tunazo, lakini tumejikuta kiasi ya kwamba hatufanyi yale ambayo Mungu alistahili kuyafanya sisi vijana kanisani. Hatufanyi kile ambacho Mungu alistahili sisi tukifanye kanisani kama vijana. Leo tupo kanisani, lakini unajikuta kazi ambazo zilistahili sisi vijana tuzifanye wanafanya wakina mama. Zilistahili sisi vijana tufanye, lakini wanafanya wakina baba. Zilistahili sisi vijana tufanye, lakini wanafanya watoto. Kwa nini wanafanya? Kwa sababu sisi vijana hatujatambua nini ambacho kinatakiwa sisi tufanye kanisani, na kwa sababu hiyo ni msingi pia haujawekwa kwa vijana waliopo kanisani kwamba namna ya kufanya kazi zenu hizi nguvu, namna ya kufanya hizi nguvu hapa kanisani ni kazi gani? Sasa wanajikuta wanaenenda tu kwamba tunaingia kanisani, tukishatoka tumeshamaliza. Tunaingia kanisani, tukishatoka tumeshamaliza. Mimi kwa sababu baba yangu anasali, nikishaingia nimeshamaliza. Tunajikuta hatufanyi yale mapenzi ya Mungu kama jinsi Mungu alivyokuwa anataka. Kwa hiyo tunajikuta tunaenenda tu katika kwa ubongo wetu sisi wenyewe, hatujui nini tunachokifanya. Acha nikusomee maandiko katika kitabu kile kile cha Yohana, waraka wa Yohana sura ile ya pili, waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya pili na ule mstari wake wa 13 hadi 14. Biblia inasema, nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Sasa hapa nasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Hebu tazama leo makanisa ya leo. Je, wale vijana wameweza kumshinda yule mwovu? Leo wapo watu kanisani, wapo vijana kanisani wanaimba, wanaimbisha, wanamsifu Mungu, kama kuabudu wanaabudu kwa sauti nzuri sana. Lakini Biblia inaposema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu, ukitazama maisha yao, ndani ya maisha yao bado hawajamshinda yule mwovu. Leo wapo madhabahuni wanaimba, lakini anaposhuka kwenye madhabahu ukimkuta Katika maisha yake ya nje ni tofauti na mtu anayeimbisha madhabahuni. Maana yake elewa, yule bado hajamshinda shetani, bali shetani ndo anamuongoza kufanya mambo yake yeye mwenyewe anayoyajua. Kwa hiyo Biblia inaposema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmeweza kumshinda yule mwovu, lakini tukitazama makanisa ya leo, vijana tulionao bado hawajamshinda yule mwovu. Vijana tulionao bado hawajawa na Roho Mtakatifu ndani yao. Vijana tulionao bado yani wanaingia tu kanisani kiasi ya kwamba tumetimiza ule wajibu wa kwenda kanisani, lakini hawajatimiza ule wajibu kama Biblia inavyotaka. Leo Biblia inasema nimeandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Ni nini ambacho vijana wamemshinda yule mwovu? Ni kitu gani ambacho vijana wamemshinda yule mwovu? Hakuna ambacho vijana wamemshinda yule mwovu. Kama tunaingia kanisani sisi vijana, tunapoingia kanisani, lakini tukija katika mazingira ya nje, mazingira ya nje na kanisa ni tofauti na maisha ambayo yalitupasa sisi vijana tukae, ambao tumeokoka. Yalitupasa tukae vijana ambao tupo kanisani, yawe tofauti na mazingira au na vijana wengine ambao bado hawajapokea wokovu. Na ndio maana leo kuna tofauti ngumu sana kumtofautisha kijana aliyeokoka na kijana ambaye hajaokoka, kwa sababu mwenendo wa kijana ambaye ameokoka hauna utofauti na mwenendo kijana ambaye bado hajaokoka. Leo kijana yupo kanisani, amesuka rasta, sijui anaweka mtepesho, lakini kumbuka hata katika mazingira ya nje na kanisa bado na penyewe kuna kijana ambaye amesuka rasta na yeye pia anavaa mtepesho. Sasa pale utatambua ni yupi ambaye yupo madhabahuni na ni yupi ambaye yupo duniani. Kwa hiyo kumekuwa na kazi ngumu sana kumtofautisha kijana ambaye yupo madhabahuni na kijana ambaye yupo katika ulimwengu. Kwa kumekuwa ni ngumu sana kwa sababu vijana bado hatujawa na msingi, kwa sababu vijana of course tunaingia kanisani kama kutimiza tu wajibu wa kwenda kanisani, lakini bado hatujajua nini kinachotupeleka kanisani. Bado hatujajua kwamba tunapoingia kanisani tunajifunza nini. Bado Biblia inaendelea kusema ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu, nawaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Sasa tunaingia katika mstari wa 14. Biblia inasema nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Biblia inaposema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu, nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu, neno la Mungu limekaa ndani yenu. Je, leo tuna vijana wapo kanisani, lakini yule kijana ukimuuliza hata kifungu kimoja cha Biblia hakijui. Na tupo naye kanisani, amezaliwa anasali, amekuwa amefikisha umri wa miaka 18, 20, 30, lakini ukimuuliza kwamba nini, yani ukimuuliza hata kipengele kimoja hakimo ndani ya ubongo wake. Ila muulize swala la Simba na Yanga. Hapo niliwahi kuzungumza siku moja, nilikuwa nafundisha vijana pale kanisani, nikawaambia Biblia haijakaa kwenye ubongo wako au hujashika mstari wowote na upo kanisani, lakini ukiambiwa katika swala la mpira, ukiambiwa umtaje nani mchezaji yoyote wa timu yoyote, unajua mpaka shangazi zake, unajua mpaka wajomba zake, unajua mpaka ukoo wake. Lakini Biblia haujui hata ukoo wa Yesu ulianzaanzaje. Yaani kule kusoma Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza ukoo wa Yesu haujui, lakini ukimzungumzia swala la mpira, mchezaji fulani anajua mpaka namba, anajua mpaka mama yake, anamjua mpaka baba yake, anajua mpaka wajomba, anajua mpaka aliyemlea, anajua kwamba huyu ametoka katika kijiji gani na nchi gani. Lakini huyo kijana tupo naye kanisani. Je, vijana hawa tulionao kanisani ambao wakisoma Biblia Biblia inasema ya kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmeweza kumshinda yule mwovu. Je, wameweza kweli kumshinda yule mwovu? Jibu linakuja hapana, kwa sababu ya mienendo ambayo vijana bado tupo nayo kanisani haituwakilishi kumshinda yule mwovu, bali inatuwakilisha kuendelea kufanya ule uovu. Niliwahi zungumza siku moja nikasema, wokovu sio kanisani, wokovu ni mitaani kule unakoishi. Kule mtaani wakikuita wewe mtumishi, kule mtaani wakikujua wewe ni mtumishi, huo ndio wokovu wako. Lakini wokovu wa kuiga madhabahuni, huo sio wokovu. Sasa ili tukuone wewe kwamba wewe umeokoka, watu wako wapate kujua wokovu wako, tunataka kwanza tusome kule mtaani unakoishi. Je, wanakutambua kama nani? Wanakutambua kama mshabiki wa Yanga? Wanakutambua kama mshabiki wa Simba? Je, wanakutambua kama mshabiki wa Yesu? Sasa vijana walio wengi, na ndio maana nikasema siku moja, ni mara chache sana kumkuta kijana anaingia kanisani, anatembea barabarani siku ya Jumapili, anaingia kanisani huku ameshika hii Biblia. Ni ngumu sana. Walio wengi wanaingia kanisani hawana Biblia kwa sababu wana uoga ndani yao, lakini wangejua kwamba wakiwa kwa Yesu uoga hamna, lakini wangejua kwamba wao ni watu ambao wamepata neema. Biblia inasema wamemshinda yule mwovu, basi wangetembea na Biblia hadharani, lakini bado wanauoga, wanajiuliza, je, watanionaje watu? Watanisomaje watu? Sikiliza we kijana ambaye umeokoka, lakini bado una roho ya hofu. Kuna masomo ambayo nimeyafundisha kanisani, kuna somo ambayo nimelifundisha wiki iliyoisha hapo, nikasema roho ya uoga ina uwezo wa kukwamisha kitu fulani. Fuatilia somo utajifunza. Sasa leo nataka tena niseme na wewe, we kijana ambaye umeokoka, unaona aibu kubeba maandiko ya Mungu, unaona aibu kubeba Biblia, unaona aibu kubeba vitabu vya Mungu kwa sababu ya mtaani unapoishi, watakusomaje? Sikiliza nikwambie, neno la Mungu likikaa ndani yako, hata kama angekuwa nani anazungumza, hautapata uoga kwa sababu kuna neema ambayo umeipokea ndani yako. Sasa vijana wengi hatuingii kanisani na Biblia kwa sababu tunaangalia mtaani, kwa sababu watu watatuzungumziaje mtaani, lakini hatujajua kwamba tukitembea na haya maandiko ndo msaada wetu sisi. Biblia inasema ya kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Leo tupo kanisani vijana, nguvu tunazo, tunashindwa hata kufanya usafi kanisani, tunashindwa hata kudeki kanisani, tunashindwa hata kufuta viti kanisani, tunashindwa kufanya kazi au kusafisha uwanja wa kanisa. Tunawategemea idara ya wakina mama ndo wakafanya usafi, tunategemea wakina baba ndo wakafanya usafi. Sasa je, vijana mpo kanisani kwa ajili ya nini? Biblia tunapoisoma inatuambia ya kwamba vijana mnazo nguvu, nimeandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Sasa hizo nguvu tunazifanya kazi gani kwa Mungu? Hizo nguvu zetu tunatumika kwa kipi? Hapa kanisani hakuna tunachokitumika. Na tumekaa kanisani miaka na miaka, tupo kanisani hatujui hata kuomba, tupo kanisani hatujui hata yani hata kusema kwamba leo acha nikusanye kiti. Yani kuna vijana ambao tupo nao kanisani, yeye akiingia kanisani anakuta kiti kimepangwa, anakaa, anapomaliza ibada ananyanyuka, anaondoka, lakini ameshindwa kujua kwamba yeye Biblia inamtambua kama kijana mwenye nguvu. Inatakiwa ahakikishe kwamba lazima kila kazi iliyopo kanisani anahakikisha imekaa sawa, ndo anaondoka. Tunajifanya tuko busy sana, lakini hatujatambua kwamba huo busy na nguvu tulizonazo tungeziwekeza kwa Mungu tungepata maarifa makubwa sana kuliko ule muda ambao unauchukua unaenda kule kwa sababu ya maisha yako. Leo nimekuja niseme na wewe kijana ambaye umeokoka. Sasa tambua kwamba Biblia inakutambua wewe ni mtu ambaye umeweza kumshinda shetani. Kijana uliyeokoka, tambua ya kwamba wewe Biblia inakutambua kwamba wewe una nguvu nyingi sana kwa sababu umeweza kumshinda shetani. Sasa ukishabaini ya kwamba wewe una nguvu nyingi, ukishabaini ya kwamba wewe umemshinda shetani, Hebu kaa katika mstari wa kuweza kumshinda shetani, maana umepewa nafasi, umepewa kibali, umepewa neema hiyo ambayo upo nayo. Vijana wengi leo wanatamani wazazi wao wangeweza kuwapeleka kanisani wakiwa wadogo, leo wangesali, wangefanya kazi ya Mungu vizuri sana. Sasa kwa nini wewe umepata neema ya kuweza kuingia kanisani alafu hiyo neema bado unaichezea? Sikiliza nikwambie, juzi nikafundisha kanisani nikasema kuna makundi ambayo tuna uwezo wa kuambatana nayo, lakini yale makundi tunajikuta kile ambacho kipo rohoni kinaondolewa na yale makundi. Nikasema ya kwamba kuna makundi ambayo yapo sahihi kutembea nayo sisi vijana ambao tumeokoka, lakini kuna makundi ambayo hayapo sahihi kwa sisi vijana kutembea nao. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi ile sura yake ya kwanza na ule mstari wake wa kwanza, utaona pale Biblia inasema ya kwamba ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la watu wasio haki. Maana yake usiambatane na makundi ambayo hayapo sawasawa, wala usiwezi kukaa katika mabaraza ya watu ambao hawapo sawasawa. Sasa vijana wengi ambao tupo kanisani tunajikuta tunapotea, au shetani anaweza kutushika kwa sababu ya makundi tunayoambatana nayo. Sasa kama umeokoka, hebu jaribu kusoma Biblia, ujitambue wewe kijana una nafasi gani kwa Mungu, ujitambue kijana Mungu amekupa neema gani, utambue wewe kijana una nafasi gani ambayo Mungu anakuhitaji uitumike. Una nguvu, elewa wewe umeweza kumshinda shetani. Kwa nini hakusema kwamba nimewaandikia ninyi wakina mama? Kwa sababu mmeweza kumshinda shetani kwenye ndoa zenu. Lakini mkapewa upendeleo ninyi vijana, mkaambiwa nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu, mmeweza kumshinda shetani. Sasa leo kijana, nazungumza na wewe, wewe ambaye umeokoka, upo kanisani. Bidii ya kuingia kanisani ni kubwa sana, bidii ya kwenda kumsifu Mungu ni kubwa sana, lakini bado hujatambua kwamba wewe ni nani, bado hujaelewa kwamba wewe una nafasi gani kwa Mungu. Hebu tambua nafasi yako ulionayo kwa Mungu. Lakini pia tuweke msingi mzuri kwa vijana. Vijana ndo taifa la kesho, vijana ndo kanisa la kesho. Tukiweka mstari mbovu, ni ngumu sana kuja kupata watu watakaozungumza ukweli katika maandiko, au ni ngumu sana kupata watu watakaohubiri injili ya nyakati za mwisho. Injili ya nyakati za mwisho ni injili ambayo ni ngumu sana kukubalika, ni ngumu sana, na watu kukuamini ni ngumu sana, kwa sababu ndani yake hakuna mafuta wala hakuna maji wala hakuna chumvi za upako. Kwa hiyo mtu kukuamini kwa sababu ya mazungumzo tu na kusoma Biblia ni ngumu sana. Lakini laiti ungekuwa na kichumvi hapa, unamwambia shika chumvi hii, shika maji haya, hapo angeweza kukuamini. Sasa tunatafuta vijana ambao tunataka tuweke msingi kwa vijana ambao wataweza kusimama na wataweza kuzungumza bila chumvi, ambao wataweza kuzungumza bila hata mafuta, ambao wataweza kuzungumza bila hata nguo za ndani. Hao ndio vijana ambao tunastahili tuwatafute. Lakini tupo nao kanisani, tumeshindwa kuwapa msingi ambao upo sahihi. Basi kijana, elewa nafasi uliopewa na Mungu. Ni nafasi ipi? Umepewa nini na Mungu? Hebu tambua, Biblia inakutambua wewe ni mtu wa thamani sana, umemshinda shetani, lakini bado Biblia inakutambua wewe unazo nguvu nyingi sana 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 sana. Ni neema ambayo Mungu ameweza kukupatia. Mwana Mungu, mimi sina mengi sana ya kuzungumza, langu tu lilikuwa kwa ajili ya vijana ambao tumeweza kuokoka, tukapata neema, tukapata kibali hiki ambacho tupo nacho kwa sasa. Hebu tukitumike katika kazi ya Mungu, tutumike kwa nafasi ambazo Mungu alizotupa. Biblia inasema katika kitabu cha Habakuki ile sura yake ya pili, nitasimama katika zamu yangu. Hebu wewe kijana na wewe, hebu simama katika zamu yako. Nguvu nazo umemshinda shetani. Kwa nini usitumike katika kweli ya Yesu? Mungu akubariki sana sana sana. Tukutane tena siku nyingine pale Mungu atakapotupa kibali na neema. Amen.